Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhina immakkannahum fil ard. Anazungumzia Mwenyezi Mungu habari za sisi kuletwa ulimwenguni. Sisi kabla ya ulimwengu kuna sehemu tulikuwa, na asili ya Adam alayhi salam tunajua ni udongo, lakini alipoumbwa Adam hakukaa duniani yule. Alivyoumbwa Saidina Adam alipelekwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu, wote tunajua. Na baada ya kutiwa peponi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Adam, utakaa peponi. Lakini kabla ya kukaa peponi, Adam alikuwa peke yake. Mwenyezi Mungu alijalia kupitia ubavu wa mwanaume wa Adam uliopinda mdogo, kwa muujiza wa Mwenyezi Mungu akazaliwa au akatoholewa Bi Hawa, wakawa wawili, ambaye ni mke wake Saidina Adam alayhi salam. Na tangu na hapo ikaanza asili zetu. Baada ya kuwa wawili wakaingia peponi, na walivyoingia peponi Mwenyezi Mungu akamwambia Saidina Adam, kaa katika starehe peponi wewe na mkeo, lakini katika kila sehemu kuna masharti na kuna mipaka na miongozo. Hata nyumbani kwako kuna miongozo, kuna mambo yanatakiwa yafanyike na mengine hayatakiwi yaguswe. Kuna haya ya kufanywa, haya si ya kufanywa. Kila nyumba ina mwongozo wake. Mwenyezi Mungu akamwambia, wewe na mwenziwe fanyeni mnachotaka, lakini pale msisogelee ule mti na wala msile tunda lake. Saidina Adam kwa kuwa ni amri ya Mungu basi kakubali, lakini alikuwepo watatu wao ambaye alikuwa ni mcha Mungu mno kipindi hicho. Baadaye akapewa jina hili mpaka sasa lipo, akawa yupo naye. Wakati yuko naye peponi, ambaye ni sheitani, akaanza kuwarairai wakati wanatembea tembea, akawauliza, mnapaonaje hapa, pazuri pabaya? Wakasema ni pazuri mno. Akawaambia, nikuonyesheni kitu ambacho mkikifanya hamtoki hapa. Na Mwenyezi Mungu ameeleza, fawaswasa ilaihi shaitan. Shaitani kwanza akatumia jumla tutashwiqi, akawaambia, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Hivi Adam, nikuonyeshe kitu ambacho kikitumia hicho kwanza hautokufa, kitu ambacho mimi na wewe pia hatupendi kufa, tunakufa tu kwa basi imefika siku zetu. Kuna mtu anapenda kufa? Hakuna anapenda kufa. Sio kwamba tunachukia, tunaogopa. Sasa na yeye aliambiwa ukila kile haufi. Hata kama ingekuwa mimi na wewe ukiambiwa bwana ukionja kile bwana wewe haufi, basi ingekushughulisha. Adam kafurahi kidogo, ni sehemu yenyewe nzuri, alafu nisife, si ndo vizuri? Lakini sivyo tu, utakuwa wewe ndo mfalme wa muda wote, utakuwa kiongozi. Na sisi tunaona watu wanavyogombea uongozi, wanavyopenda uongozi, na ndio binadamu hulka yake. Akasema haina shida, tunataka. Akawazungusha, alivyowazungusha kumbe ni tunda lile lile, kawazubaisha. Akawaambia basi onja mti wenyewe huu. Saidina Adam kidogo ikamshtuka ile hali, lakini mkewe akamwambia tumeambiwa situle tu. Basi kabla hajajibu yule mwanamke akaanza kula yeye. Kala mara ya kwanza, Adam anatizama, mbona hana shida, kama ingekuwa mtu umekatazwa madhara si angeanza kupata yeye. Mara ya pili akala mara ya pili, hamna shida. Mara ya tatu akamwambia onja na wewe. Na mwanamke amekula, halafu anamrairai tena mume, atakataa vipi? Kama kashafikisha mara tatu, kama ungekuwa na madhara angeanza yeye bana. Basi Saidina Adam akaonja ile, anatia mdomoni tu, falamma dhaqa shajara, alivyoonja tu basi shida ilikuwepo kubwa, ikaanza pale. Miongoni mwa vitu vilivyomtokea, kwanza nguo zilimkataa, akawa anakimbia huku na huku, anapiga makelele, anaomba dua kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kibaya zaidi, tumbo likamchefukwa. Mwenyezi Mungu akikataza kitu kina madhara.
Hata hivi duniani kwa hichi hakifai, Mungu ukiangalia kwa ndani basi kina madhara. Ule mti alikatazwa pale kwa sababu kila ule unachefua na unaharibu tumbo, na peponi hakuna choo. Basi ilivyotoka vile hali ikamwanza Adam akamwandama, ikabidi Mungu akamwambia sasa wewe itabidi tukutoe hapa, tukulete wapi? Alete duniani. Na hapo aliyosababisha ale ni mwanamke, na mwanamke akiamua jambo lake lolote na hasa la kheri, basi anafanikiwa 100%. Na ndio maana wanaume wakaambiwa wanawake muwachukulie upole, kwa sababu wale innahunna khuliqna min dhila'il a'waji, wameumbwa na ubavu uliopinda. Fa idha akhadhaha tuqimuhu kasarta, ukitaka kuonyosha kwa nguvu utauvunja. Yani ubavu uliopinda ukataka unyoshe kwa nguvu utauvunja huo. Lakini wa idha akhadhaha lam tazal a'waja, na ukiwacha utaendelea kupinda. Sasa haitakiwi unyoshe moja kwa moja wala usiwache umepinda. Ndio tabia ya mwanamke. Ndio maana wakahusiwa waishi na wanawake kwa upole na kwa hurumia.